Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo Ngosha TV inaweza kukuletea aina ya sita ya vyakula ambavyo vikichanganywa hugeuka kuwa sumu. Okay, naweza kukujuza aina ya sita ya hivi vyakula ambavyo ukivichanganya vinaenda kuwa sumu katika mwili wa binadamu. Kila binadamu ana kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Siku zote anachoamua mmoja kula huenda kikawa sumu kwa mwingine. Kwa hiyo kila binadamu ana kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, ila siku zote anachoamua mmoja kula huenda kikawa sumu kwa mwingine. Basi chakula anachokula mtu kinaenda sanjari kabisa na hali ya kiafya. Wengine huumwa hadi kusababisha kupoteza uhai, na hii ni baada tu ya kupendelea kuchanganya chakula. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kula sawa na kwa urahisi, ila kwa mwingine kikageuka kuwa sumu. Kwa hiyo hali hii huchochewa zaidi na matokeo baadaye pale anaposhindwa kuweka mchanganyiko sahihi na wenye afya zaidi. Kwa hiyo kila aina ya chakula ina faida zake, ila kinapochanganywa kinaweza kusababisha shida kwa mtu. Kwa hiyo hapa kwa watu ambao wanataka kuchanganya lishe, kupunguza unene au vichocheo vyake, ni vyema kushauriana na wataalamu jinsi ya kupanga lishe bora. Kwa hiyo mtaalamu wa lishe wa Nigeria Habiba Haruna ameliambia shirika la BBC kuhusu aina sita za chakula ambazo zinaweza kuwa sumu kwa mtu yeyote. Okay, tukianza na samaki na maziwa. Katika habari picha kama unavyoona hapo, samaki na maziwa. Samaki na maziwa ni vyakula vyenye virutubisho lukuki, na kuvichanganya katika sehemu moja vinaweza visiwe na uwezo wa kutengeneza virutubisho sahihi, na hii inawezekana kuleta shida kwa baadaye. Hiyo ni samaki na maziwa. Samaki na maziwa ni vyakula vyenye virutubisho rukuki, yani vina virutubisho vingi, na kuvichanganya katika sehemu moja vinaweza visiwe na uwezo wa kutengeneza virutubisho sahihi, na hii inaweza kuleta shida kwa baadaye. Kwa hiyo mwili wa binadamu huhitaji vyakula vya aina tofauti kwenye kemikali za aina moja kuchanganywa. Mwili wa binadamu huhitaji vyakula vya aina tofauti vyenye kemikali za aina moja kuchanganywa. Okay, kwa hiyo huweza kusababisha sumu itakayopelekea mtu kutapika na hata kuharisha. Kwa hiyo hiyo ni samaki na maziwa. Maji ya limao na maziwa. Twende tuangalie maji ya limao na maziwa. Maziwa na limao huwa haviwezi kukaa sehemu moja, kwani vikichanganywa lazima maziwa yawe katikati. Kwa hiyo maziwa na limao huwa haviwezi kukaa sehemu moja, kwani vikichanganywa lazima maziwa yaweze kukatika. Kwa hiyo ikiwa mtu atachanganya maziwa na maji ya limao, anaweza kutengeneza sumu vielele, ile sumu vile vile vyaweza kuleta shida katika moyo. Kwa hiyo maziwa na limao huwa haviwezi kukaa sehemu moja, kwani vikichanganywa lazima maziwa yaweze kukatika. Maziwa yanakatika, maana yake ni vitu viwili tofauti vyenye virutubisho vingi katika mwili. Na ikiwa mtu atachanganya maziwa na maji ya limao, anaweza kutengeneza sumu, vile vile yanaweza kuleta shida katika moyo. Okay, naam. Twende tuangalie karanga na mafuta ya mzeituni. Karanga Na mafuta ya mzeituni. Karanga ina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu na hutumika katika sehemu nyingi sana. Pia karanga ina kiwango kikubwa sana cha protini na wanga. Vile vile karanga ni moja ya virutubisho muhimu katika lishe, haswa kwa wale ambao wanataka kupunguza uzito. Okay, hapo nadhani tunaelewana kwamba pia karanga ina kiwango kikubwa sana cha protini na wanga. Vile vile karanga ni moja ya virutubisho muhimu katika lishe, haswa kwa wale ambao wanataka kupunguza uzito. Kwa hiyo kwa mafuta ya mzeituni yana msaada mkubwa pia hasa katika masuala ya tiba kwa baadhi ya magonjwa, lakini mchanganyiko wa mafuta hayo na karanga yanaleta shida, ila inashauriwa kutumika pale moja inapokosekana, lakini sio vyote kwa pamoja. Okay, naam, nadhani tumeweza kuona kuhusu karanga ina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu. Hapa twende tuangalie dawa pamoja na sharubati ya limao. Dawa pamoja na sharubati ya limao. Kuchukua dawa ya kuchanganya na kitu chenye gesi ina madhara makubwa. Wataalamu wanasema kuwa kunywa dawa ya soda kama Fanta au Coca-Cola inaweza kusababishia kifo kutokana tu na ongezeko kubwa la gesi. Kwa hiyo kuchukua dawa ya kuchanganya na kitu unachukua dawa unachanganya na kitu chenye gesi ina madhara makubwa. Wataalamu wanashauri kuwa kunywa dawa na soda kama Fanta au Coca-Cola inaweza kukusababishia kifo kutokana na ongezeko kubwa la gesi. Kwa hiyo hapa anasema kwamba ameongeza kuwa kusema kuwa limao au kinywaji chochote chenye gesi hakipaswi kuchanganywa na dawa ni hatari. Naam. Twende kwenye nyama na mayai mabichi. Nyama na mayai mabichi, yani mayai ya kuchemshwa. Kuchanganya nyama ambayo haijaungwa na mayai mabichi inaweza kukusababishia matatizo katika mwili wa binadamu. Inaweza kuwa sumu kwa wengine. Zingine zinaweza kusababisha kutapika na kuhara kwa sababu haifai kutumika hivyo. Kwa hiyo nyama mbichi inaweza kusababisha athari ikiwa usindikaji wake hautafutwi ili kupunguza kiwango cha virutubisho vilivyomo. Kwa hiyo mtaalamu anasema kuwa mayai mabichi hayana virutubisho kwenye mwili wa binadamu, yakiwa bado kwenye hali hiyo hayapaswi kuliwa mpaka pale yatakapochemshwa au kukaangwa, ndiyo hujenga mwili. Kwa hiyo mayai mabichi sio kuyaamini, anasema mtaalamu wa chakula kutoka Nigeria Habib Haluna. Wataalamu wanashauri watu kula kile wanajua kitakuwa na faida na haitawasababishia matatizo yoyote. Kwa hiyo kujaribu kitu kipya kunaweza kuwa na faida kwa wengine, lakini pia kunaweza kuwa na madhara. Kuna aina nyingi sana ya vyakula ambavyo vikichanganywa vinaweza sababishia madhara. Kwa hiyo mtu anapaswa kuwa mwangalifu katika uchaguzi wa vyakula na ni vyema aweke vyenye virutubisho na kuepuka kuvichanganya. Okay, kwa tumeweza kuangalia nyama na mayai mabichi. Tumeweza kuangalia dawa pamoja na sharubati ya limao, dawa pamoja na sharubati ya limao. Tumeweza kuangalia karanga na mafuta ya mzeituni. Kwa hiyo maji ya limao na maziwa pia tumeweza kuangalia. Pia tumeweza kuangalia samaki na maziwa. Samaki na maziwa. Hapa napo tumeweza kuangalia aina ya sita ya vyakula ambavyo vikichanganywa hugeuka kuwa sumu katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe, unaweza kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi dondoo hususan kwenye tiba za asili na afya. Kazi yetu si kuweza kujuzeni nyinyi kile kinachoendelea na ambacho mwanadamu anapaswa akifanye hususan katika swala zima la kujenga mwili na afya. Basi nawatakieni siku njema, usiache kunifuatilia katika vipindi vijavyo. Basi mimi nitakuletea dondoo nyingi jinsi ya kupunguza uzito bila kutumia, kwa kutumia tiba za asili. Kuna vitu vingi sana utajifunza hapa hapa. Basi kikubwa tu usiache kunifuatilia, basi nifuatilie, basi naweza kuweza kuwajuzeni kile kinachoendelea hususan katika afya. Kipindi cha afya na jamii tunacho, tukianza na magazeti asubuhi na mapema mubashara unapata zikiwepo dondoo za hapa na pale, mambo ya kiuchumi, kisiasa, taarifa zote unazipata hapa hapa, ila hiki ni kipindi chako cha afya kwa jamii. Basi natakieni siku njema, shukran sana.